Mpenda yeye, yeye anapenda mengine, marogo mikosi kwa ndoa.
Karibu kifungua kinywa mwanangu.
Asante mama.
Menina, mimi sipendi kukuona ukiwa na mawazo mwanangu.
Sawa, nitajitahidi mama.
Bonge. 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 Ah, haki ya Mungu tume si kitu cha kawaida hichi. Ah, mwanangu, yaani kusema ukweli huu ni udhalilishaji huu. Baba sina umri huu wa kutoka tukaenda tukalazwa barabarani mbele za watu kibao ndugu yangu. Alafu huyu mama mimi nilimuona mapema huyu mama sio, nilimuona tokea jana usiku kwenye njozi zangu. Kusema sasa subiri. Shika hii pesa kwanza. Usiseme bonge pesa hii hapa. Mimi nakuomba.
Wa.
Hii pesa ongeza na ile pesa nilokupa ile. Ukapelekea nyote tupate vitu vya watu. Wana bonge bwana bonge.
Kia, sawa. Mimi ile hela ulionipa nimeshakula na vitu nimeuza kwa jengauza.
Wasema vipi bonge? Wasema vipi?
Ndio hivyo.
Wauzaje vitu bila taarifa yangu? Eh?
Wewe bwana.
Eh? Au ndo nataka tuzalilike na upemba wangu wote leo. Sasa kusema kweli ninavuliwa nguo le. Mpemba anadhalilika hivi.
Wewe ndio unataka.
Wewe nishakwambia hapo, wewe fanya utakavyojua, ufanye mchakato pesa irudi. Mimi ndugu yangu shamaliza hapo.
Wa.
Sitaki karibu naye tena. Kesho tutalazwa kwenye mnazi, kesho kutwa tutakuja lala kwenye makaburi.
Wa.
Haki ya Mungu na haki ya Mungu na hapa bonge.
Wewe.
Hatutoboi.
Shika hiyo.
Sitaki.
Mimi hela nishakula.
Sifanya yako, fanya yako.
Oe, simu. Oe. Ah. Hebu shika hizo. Ah.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Naona umeanza kuzoeazoea mji.
Hivyo hivyo tu mama.
Shikamoo mama.
Yaani namchukia huyu mtoto. Hey, we acha tu.
Alisia amekwambia chochote?
Kuhusu nini?
Shemeji yake ameuza vitu vyake vya ndani vyote.
Shemeji yake huyu Mpemba au?
Huyo huyo. Na amesema kwamba hana ulisi pale. Aya mama. Mimi acha niende nikapumzike.
Chukua hizo nguo nenda kazifue. Zikishakauka zipige pasi kampatie Laura. Ni nguo zangu najua zitamtosha. Nazo nyingine kwenye kabati nitamtizamia alafu kisha nitakupatia.
Sawa. Sawa, haina shida.
Ndio unaenda kufua?
Ndiyo, unataka nini?
Sasa sikiliza Kamila, nikwambie. Mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Ninachotaka mimi tuungane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufanikisha kumtoa Menina. Na baada ya hapo nitafanya mpango mwanangu aolewe na Nesti ili kusudi mali zote zitakuwa za kwetu, alafu tunagawana wote.
Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini nifanye hivyo? Kwani Damini amekosea nini? Mbona yeye ana upendo sana na wewe?
Kwa hiyo mimi ninavyoongea kwa ustaarabu, unataka kuniona mimi kama unanichukulia unaniweza, si ndio? Sasa basi nitatumia nguvu zangu zote ili kusudi utoke humu ndani.
Siwezi kufanya unachokitaka wewe.
We Kamila! Kamila! Abe dada.
Ami! Ami! Dada hao! Samahani bwana. Nchini ya miguu ya samahani njoo mara moja.
Kwa mzigo anaingia hapo.
Ah.
Vipi?
Salamu alaykum.
Alaikum salam, vipi?
Ah, safi salama salama.
Bwana ndugu yangu salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru bwana kwa kuita ukaja hapa. Bwana Ami bwana, kusema ukweli, msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Mpaka nasema hivi, mimi mwanaume. Ushasikia eh? Naongea kwa uchungu, naumia. Kuna matatizo yanifika, lakini kama waamini tokea asubuhi mie sijagusa maji, sijenda bandarini, sijenda Kigamboni huko feri kutafuta ndoo za samaki nikaja nikauza leo kwa sababu ya shida nilizokuwa nazo.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kubwa sana. Najua hapa hutayapata hapa. Ila mimi ninafukwa matatizo. Ila huko utakapokwenda huko nadhani yote utayapata. Kushasikia baba? Mimi nakuomba nitaka uende kwa shemegi yangu. Eh? Na umpe hata shilingi babangu. Ili kila kitu kiende sawa. Uniombe tu msamaha kwa shemegi yangu. Shemegi yangu bwana nilimkosea sana. Nilimchukulia vitu vile vile nikaenda nikavipeleka sehemu nikaviuza bila mimi kutarajia. Nikadanganywa ni ubongo wangu. Ila sasa imfikia wakati sasa inkuwa too much. Kwa ninachotaka mimi tayari nende ndani nikauze kila kitu changu ili mradi pesa itimie iwe nyingi, nikamchukulia vitu vile shemegi nimrudishie mambo yake. Ushasikia ndugu yangu? Nitauza kila kitu mimi hapa ili mradi nimridhishe, nimkabidhi kila kilicho chake nimpe, ili dhahama mimi iniondoke. Shika pesa hii.
Adabu yako umeiweka wapi? Kwa nini unamkoromea mamangu?
Hapana dada, mimi sijamkoromea.
Ina maana sijakusikia, si ndio? Masikio yangu haya mawili hayafanyi kazi.
Yeye ndo alinipandishia sauti bila kosa lolote.
Umefanya nini mpaka kupandisha sauti?
Nimempa nguo zangu kunifulia, tukasema amechoka. Ndio tukaanza kugombana.
Pole mama. Kamila. Sasa basi, kazi zote za humu ndani ukijumuisha na za mamangu ni za kwako. Utamfulia nguo zake zote. Utawajibika kufanya hivyo kila atakapohitaji. Umenielewa?
Ndio.
Kamila, next time ikijirudia sitokuwa na msamaha na wewe.